Ustaz Idrisa kutoka Zanzibar anaulizia kwamba umuhimu wa kulishika au kulifuata jeneza, umuhimu ni lipi? Tunachotakikana ni kwamba tumehimizwa kusindikiza jeneza. Kusindikiza jeneza. Sasa kusindikiza jeneza ambalo yupo maiti, umuhimu wake wa kwanza ni kulibeba. Umuhimu wake ni wa kwanza ni kulibeba, kwa sababu iwapo kwamba kila mmoja atakaa afuate, maana yake halitaondoka hapo alipotayarishwa maiti mpaka libebwe, ndio ambalo lifanyeni, ndio liwe ni lenye kufika huko makaburini. Kwa hiyo umuhimu wa kwanza kabisa ni kulibeba. Wakisha kupatikana watu ambao kwamba watalibeba sasa, inabakia kwamba sasa si watu wote watabeba jeneza hilo moja. Kuna watu ambao watabeba, na katika hali utaratibu kwamba watu wanapishana kubeba ili wasichoke. Akitoka huyu anaingia huyu, watu wanabeba mpaka wanalifikisha panapostahiki kufikisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanashirikiana na kila mmoja ajitahidi kwamba kutekeleza hilo jukumu la kubeba na kulifikisha. Ndicho kinachotakikana kwamba tushirikiane tuweze kulifikisha pale panapotakikana kufikishwa. Kwa sababu kufuata, iwapo kwamba tayari wabebaji wamepatikana wa kutosha, basi wewe ukifuata basi fadhila hizo umeshazipata. Lakini wapo kwamba utaamua tuwe kukaa usubiri ufuate na hutaki kubeba, nani ambaye atabeba jeneza hilo na kulifikisha? Kwa hiyo tunatapaswa kwamba sote tushirikiane kama hivyo hivyo, ambapo kwamba iwapo kwamba wapo watu wa kutosha wa kufukia kaburi, wengine wasipate nafasi. Hakuna ulazima kulazimisha kwamba lazima na wewe ukafukie kaburi, wakati pengine watu ni wengi sana, ambao kwamba wanafukia kaburi lile. Sasa lakini bila shaka ambaye kwamba atakuwa anafukia na yule ambaye kwamba hakufukia, fadhila zake yu zitaongezeka kwa sababu amefanya jambo la ziada, na huyu mwingine jambo hilo la ziada amelikosa. Kwa hiyo kila hatua ambayo kwamba wewe utakuwa na mchango zaidi na wema wako utaongezeka zaidi. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo kwamba yanatakikana kwamba yafuatane kwa pamoja, kwa sababu kubeba au kufuata sio makusudio. Makusudio hii ni wasila na nyenzo ya kutufikisha tuweze kumsitiri huyu mwenzetu. Hili ndicho ambacho kinachokusudiwa. Sasa kikishapatikana hilo, basi fadhila hizi zinapatikana ndani yake.
Usiache kutufata kwenye mitandao ya kijamii Africa TV2, Facebook, Instagram, Twitter na YouTube. Africa TV2, mwongozo wa maisha.